Unaweza kuwa na kila kitu ila usiwe kitu bora kwa mkeo, na pia usimdharau mwanaume mwenzako eti kwa sababu ya muonekano wake.
Na wewe mbona mpaka muda uko macho?
Nimeamka dakika kadhaa kabla yako. Nataka niende uani mara moja.
Sawa, nenda, niko macho kukusubiri. Uje tutafute watoto.
Sawa. Sasa dakika 2 umeshalala, alafu unasema pesa ndio kila kitu. Mimi sitaki kila kitu, nataka kitu, na kukikosa kitu ndio maana nakitafuta kwa mafukara.
Nabeba ndoto zangu kwenye dumu, na kupenda sana roho kunyosha, na kuthamini kuliko pumzi yangu. Lakini wewe huoni, unaicheka sauti yangu. Muuza maji, muuza maji, muuza maji. Hey. Upendo wangu umeuguza shubiri, kila tone moyoni linaniunguza, unanipa sumu kwenye kikombe cha habibi. Yeah. Muuza maji.
Aliyekwambia ulete maji hapa nani? Sinakuuliza wewe.
Kwani nyumba sasa hivi nafuga mbwa?
Sio kufuga mbwa. Mimi ndio nipo getini. Na taarifa ya kuletwa maji hapa sijapewa.
Namaanisha kwamba wewe ndo mbwa. Mbwa si ndio walinzi?
Ah.
Sizungumzi na mbwa, nazungumza na mfuga mbwa.
Nimekuita hapa, sikuwa na dhamira ya kuletewa maji. Nilikuwa nina nia nyingine tofauti. Shida yangu ilikuwa ni wewe kuingia humo ndani. Kwa kuwa umefika, naomba nikwambie nia yangu. Nahitaji mapenzi na wewe, na hilo jambo unalijua, kwa sababu sijaanza kukuelezea leo hisia zangu.
Hapana, mimi sipo tayari kwa hilo. Mimi ulivyoniambia tu nilete maji, nimekuletea maji, sababu maji mimi ndio kazi yangu. Lakini habari za mapenzi, si tembee na wewe, mimi kwangu hilo hapana. Samahani kwa hilo. Naomba unipatie pesa yangu niweze kuondoka.
Mara moja tu. Kwani tukifanya mara moja wewe utazulika wapi?
Nipatie pesa yangu niende.
Nimechoka kukubembeleza sasa. Nakupa masharti mawili. Chagua moja. Nipige kelele kuwa unataka kunibaka au ufanye mwenyewe kwa ridhaa yako.
Mama mshoga yangu, hivyo anaendelea hapa mtaani unayajua?
Niambie. Niyajue wapi udugu wangu?
Hivyo uko unakaa kwenye mtaa huu au mwenzetu kuna namna ambavyo haiko sawa kwako?
Shoga yangu, sio kujiseka ndani. Si unanijua maisha mimi yanavyonipeleka lesi.
Yaani Ochu kwa kipindi anachopitia kwa sasa, namuonea tu huruma yule kijana wa watu maskini.
Ngoja nikae vizuri kwanza. Maana naona ubuyu unaokuja. Pambe.
Yaani Wanda alichomfanya Ochu, yaani mimi ningekuwa ndo upande wa Ochu, yaani mimi labda ni dada yake, si shangazi yake, yaani niko upande wa kiumeni. Yaani sasa hivi kama siposegelea basi niko monchwari. Yaani yule baba watu kumpenda kote, kujitoa kote, eti ile mimba sio yake.
Bwana we.
Ewe hayo. Mimba ile sio ya Ochu. Sijui ya kijana gani, sijui mpenzi wake walipotezana, sijui ilikuwa. Nilikwambia yule kijana karudi, kwa sasa wanapendana kwa dhati. Yaani mapenzi mubashara. Upo hapo mwali wangu.
Mimi sijajiandaa kwa hilo. Basi hata hiyo hela wewe chukua tu. Mimi acha niende.
Kwa kweli yule binti dunia itamfunza. Na shukuru yule kijana alompata ni mstaarabu sana. Ni mstaarabu, lakini angewapata hawa vutavuta hawa wasokota sokota wale. Saa hizi mimi nachokwambia yuko
Ashukuru ashukuru mwali wangu, maana kwa karne hii mtu katoa hela zake, kajitoa alivyojitoa, alafu mwisho wa siku anakuja kumwacha tu.
Bwana.
Sio rahisi.
Yani
Sio rahisi mwali wangu. Nikasema hizi taarifa mwali wangu nina uhakika hana, maana ungekuwa nazo kwa tayari ushanipatia. Nikasema nikuletee, maana najua mimi ndio mwandishi wako wa habari.
mwenye nilikuwa sina hili wala sina lile. Nashukuru kwanza kwa kuja kunipa huu mswaki, maana ubuyu ninaupenda kuliko kula. Nadhani mwenyewe unanifahamu.
Nikasema nimfikishie taarifa udugu wangu, na mimi yangu ndo alikuwa ndo hayo mwali wangu. Ngoja sana mimi nikatafuta chochote kitu, sina na mida yenyewe hii.
Na kweli.
Halo.
Halo.
Haya mwali wangu, mimi ngoja sasa nikimbie.
Haya udugu, mimi nashukuru kwa kuja kunipa ubuyu. Na udugu wangu ukipata mwingine usikose kuja kunipa. Mimi ndo mama nakaa hapa na kusubiri. Hey!
Usijali mwali wangu.
Mbona kuachwa?
Haya mwali wangu.
Udugu.
Haya.
Shoga yangu. Mapenzi haya. Kijana kuzunguka kote, kukikita mama mkokoteni muda wote, masaa yote. Leo mapenzi amekuja kumtokea puani.
Subiri Nipewe maua yako. Kumbe sio kuuza maji tu, hata show naiweza. Sasa hapo nimekulazimisha. Vipi ukiamua mwenyewe?
Bosi, kiukweli nashangaa sana. Yaani mtu aliyetoka hapa ni bora hata ningekupa mimi bosi, lakini mbona kama umejidhalilisha?
Huyo mtu aliyetoka hapo, hiyo ndio furaha yangu. Na laiti kama wewe ungekuwa ni vitu vyangu, basi kitambo sana ningekuwa nimeshapita na wewe. Lakini hata kwenye hesabu yangu haupo.
Nisikilize bosi, mimi mwenyewe nayaweza. Eh? Sio kwa sababu unaniona nimekaa tu hapa nakula, nimekaa tu hapa getini. Mimi nayaweza bosi. Eh?
Wewe haunishawishi mimi kwa chochote kile. Mtu ambaye umekaa hapa ndani unafuga tumbo tu, utanipa nini mimi?
Bosi, sikilize bosi. Naomba tusifanye kama wimbo wa taifa. Mimi nitafanya jambo moja. Nitamwambia mumeo. Kwa sababu kwa haya yanayofanyika hata moyo wangu unaniuma. Nitamwambia bosi haya unayofanya.
Ukitaka kujua kwamba mimi ni mtu mwenye roho mbaya, mimi ni mtu katili, jaribu kunyanyua huo mdomo wako. Sio kukosa kazi tu, nitahakikisha unakosa na maisha yako, na hicho kisasi hakitoishia kwako. Nitaua mpaka familia yako. Mimi ndo Madam D.
Biashara ya maji ndo maisha yangu, nikiwa juani wangu kwenye dumu. Na kupenda sana, roho kunyoosha, na kuthamini kuliko pumzi yangu, lakini wewe uoni, unaicheka sauti yangu. Muuza maji, muuza maji, muuza maji. Hey, upendo wangu umeuguza shubiri,